Nguvu ya Omega mwana wa Mungu. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ameifanya na kutupa katika utukufu na uaminifu wake. Haleluya watu wa Mungu. Ni Pastor Peter katika kipindi hichi ambacho kimekuwa ni kipindi kizuri kwako, ni kipindi pendwa kwako, ni kipindi ambacho kinakubariki, ni kipindi ambacho kinaongeza imani na hatua zako kila itwapo leo unapofuatilia kipindi hichi cha Amka na Haleluya TV. Na shuhuda, naamini kwamba shuhuda zipo, Shuhuda zipo nyingi kupitia maombi na mafundisho machache kwa muda mchache ambao tunajifunza. Na katika siku ya leo pia tena ni jambo la kipekee sana kwa wewe na mimi kukutana kwa namna hii ili kuweza kuomba pamoja na kumshukuru Mungu pamoja kwa ile neema ambayo Mungu ameiachilia, kwa ile neema ambayo Mungu ameifanya, kwa ile neema ambayo iko inatenda kazi usiku na mchana, siku hata siku. Haleluya mwana wa Mungu, siku hata siku, siku hata siku. Ni wema wake Mungu, ni neema yake Mungu aliye hai. Hebu wacha tumshukuru Mungu sasa mahali ulipo. Wacha tumshukuru Mungu pamoja. Inawezekana uko kwenye gari sasa unaelekea ofisini, inawezekana uko barabarani kwenye daladala, wengine unatembea na kumwona mwingine unatembea, mwingine upo ofisini umekaa kwenye nafasi yako unaendelea majukumu yako na simu yako umeweka pembeni pale, huku ukiendelea kusikiliza maombi na mafundisho kwa uchache. Ni jambo zuri sana, ni jambo jema. Sasa basi, hebu nikurudishe nyuma kidogo, tumshukuru Mungu kwanza, halafu tuweze kuendelea na safari yetu katika kipindi hichi na katika kazi zako na ratiba zako zote ambazo umezipanga katika siku ya leo bila kupoteza ratiba yoyote wala dakika hata moja, kwa sababu dakika moja mbele za Bwana inaweza ikabadilisha maisha yako. Sekunde chache mbele za Bwana zinaweza zikafanya kitu kipya ndani yako. Haleluya, haleluya watu wa Mungu. Hebu ngoja tushukuru Mungu pamoja. Baba mtakatifu wa watakatifu, Mungu wa Israeli, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mkuu sana. Ninakushukuru tena ee Bwana, naungana na wafuatiliaji wa kipindi hichi cha Amka na Haleluya TV mahali kokote waliko duniani kote. Hakika wewe ni mwema, wewe ni mkuu, wewe ni wa ajabu, wewe ni mzuri, na unaenda kuonekana kwa uzirisho na utukufu na wema na ujemedari wa kwako e Mungu, katika maisha yao, katika kazi zao, katika safari zao, katika biashara zao, katika familia zao, katika masomo yao, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Ninakuomba e Bwana na kubariki e Bwana, ninakutukuza e Bwana, kwa sababu wewe ni Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Oh, haleluya! Niseme nini mbele zako Mungu? Niseme nini Bwana? Kwa sababu tumemkamata mtesi wetu, tumempiga mtesi wetu, na wewe umetupa uwezo na amri na mamlaka ya kumkanyaga na kumpiga, nasi tumefanya sawasawa na maelekezo yako. Tuseme nini kwako? Tukitazama vile ambavyo mimea inafurahi, ndege wanafurahi pamoja nawe Bwana. Ulisema kwamba hata msiponisifu mimi, msiponishukuru mimi, nitainua hata mawe, nitainua miti, nitainua ndege, nitainua hata wanyama watafurahi pamoja nawe. Na hakika Mungu wewe ni wa ajabu. Ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na katika siku ya leo ikawe ni siku ya maajabu, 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 katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Inaomba na kuamini e Bwana. Inasema asante Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Haleluya. Tunaweza kuendelea sasa kwa kipindi chetu. Tunaweza kuendelea kwa kipindi chetu cha Amka na Haleluya TV. Katika siku hii ya leo tunataka tuangalie kitu cha ndani kidogo kinasema shetani wa hatima yangu. Shetani wa hatima yangu. Shetani wa hatima yangu. Shetani wa hatima yangu. Kwa nini naongelea shetani wa hatima yangu? Au ni kwa nini leo tunaangalia shetani wa hatima yangu?
Hatima ya mtu inatembea na mtu, au hatima ya mtu iko ndani ya mtu, haiko ndani ya kitu wala haiko ndani ya chumba, iko ndani ya mtu. Na shetani huiona hatima yako kwa kukuona wewe. Sijui kama unanielewa. Shetani huiona hatima ya mtu kwa kumuona mtu aliyebeba hatima yake, niko ndani yake. Ndio shetani humuona huyo mtu na kuanza kupambana na huyo mtu ili kumnyang'anya na kuondoa hiyo hatima yake njema, hatima yake ya kufanikiwa, hatima yake yenye mambo makubwa, hatima yake ya kufika mbali, hatima yake ya kuishi nchi za nje, hatima yake ya kusafiri sana, hatima yake ya kufanikiwa sana. Shetani huiondoa na kuitumia katika upande wa pili. Ndio maana leo tunajifunza shetani wa hatima yangu. Ukishamjua utajua namna gani upambane naye asione hatima yako wala asikunyang'anye hatima yako. Tukiangalia neno hatima ni kitu cha thamani ambacho kiko ndani ya mtu, na hicho kitu ndio kinamfanikisha mtu kuishi maisha yale ambayo anataka ama Mungu amekusudia aishi. Ikishaondolewa hatima ya mtu ndani ya mtu, unashangaa ulikuwa msomi vizuri, una masters, una PhD, una degree zako, ulikuwa na kazi nzuri, hata ukienda kuapply kazi ofisi fulani hauwezi kupata kazi, hauwezi kukubalika, hauwezi hata neema ya kupokelewa haitakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu hatima haipo ndani yako, inakuwa ni boksi linalotembea, ndani hakuna kitu. Haleluya! Sasa leo hebu nenda nami umjue huyu shetani aliyeichukua hatima yako na upambane naye kisawasawa, na hakikisha hatima yako ameiachilia. Kingine, hatima ya mtu inaonekana sasa asubuhi. Haleluya, inaonekana asubuhi. Nikurudisha nyuma katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka. Katika kitabu cha Kutoka tunamuona Musa alivyozaliwa, hatima yake ilionekana kuwa ni kubwa, hatima yake ilionekana kuwa inang'aa, hatima kwani hatima ya tofauti na watoto wengine ndani ya ikulu ya Farao. Wakati wakamficha Musa, walivyomficha kwenye mto wa maji, yule binti Farao asubuhi na mapema anaondoka, anaenda kwenye mto wa maji, anakutana na kisafina, ndani yake kuna mtoto. Hebu tuulize, kwa nini hakwenda mchana? Kwa nini hakwenda jioni? Alienda asubuhi, kwa sababu asubuhi ndio mapambazuko ya kila kitu. Hata maisha yetu tunayoishi hivi leo, hayo yameamliwa na asubuhi. Ukiona jioni yako haijakaa vizuri, ukiona mchana haujakaa vizuri, ujue hatima yako, kila ambacho umekiamua asubuhi ndio hicho kimezaliwa mchana, ndio hicho kinakuongoza jioni au usiku. Habari ya Yesu Kristo, Yesu alivyozaliwa asubuhi, alfajiri, mamajusi wa mashariki ya mbali waliiona nyota yake. Aliona hatima yake asubuhi ya kwamba hii hatima ni hatari, ni kubwa. Tukiangalia habari za Ibrahimu, habari za Ibrahimu, Mungu alivyomtokea akamwahidi kwamba uzao wako utakuwa kama, hebu angalia juu angani. Ilikuwa ni alfajiri, Alfajiri siku zote ndio nyota za angani hung'aa zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Ibrahimu akatoka ndani akaambiwa, tazama juu angani, unaona nini? Na wingi wa nyota unaweza kuhesabu? Hapana. Uzao wako utakuwa uzao mkubwa na mwingi kama nyota za angani. Ilikuwa ni alfajiri. Sasa na wewe alfajiri ya leo, asubuhi ya leo, kupitia Amka na Haleluya TV, nataka ufahamu shetani wa hatima yako ni nani, alitoka wapi na kwa nini. Ukishafahamu itakusaidia sana kupambana na kuhakikisha hatima yako inaachiliwa na kurudi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Moja kwa moja nitakupeleka katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 25 kuanzia mstari wa 26, 29 na kuendelea. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo, kwa kuwa ninazimia mimi. Akaendelea. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Nani huyo? Esau. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Nani huyo? Esau, si Yakobo, bali ni Esau jina lake. Jina jingine la, yani kama jina la utani fulani, Edomu, Edomu, lakini ana jina lake kuwa ni nani? Ni Esau. Yakobo akamwambia, kwanza uniuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Unaona? Kwanza uniuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, niapie kwanza. Naye akamwapia, akamwambia Yakobo haki yake, akamuuzia Yakobo haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Amen. Mstari wa 34, Yakobo akampa Esau mikate na akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya uzaliwa wake wa kwanza. Haleluya, haleluya. Tunaona mambo kadha wa kadha katika mistari hii. Haki yake Esau ya kuzaliwa ilikuwa ni haki ambayo imebeba hatima kubwa, imebeba mambo makubwa, lakini yeye akapuuzia. Na shetani alivyomjanja akatumia ndugu yake wa karibu kuichukua haki yake ya kuzaliwa, haki ya kuzaliwa kwake ya kwanza. Wewe unaweza, yamkini unaweza kuona ni maneno ya kawaida, lakini kulikuwa na siri hapo ndani yake. Yakobo hakuwa na ujasiri wala nguvu ya kuongea kwa namna ya kwamba anaongea, hapana, bali ndani yake kulikuwa tayari kuna kitu ambacho kinamsukuma. Kwa nini? Kwa sababu Yakobo alikuwa bado kijana mdogo, Esau bado kijana mdogo. Alijua wapi habari ya haki ya kuzaliwa kwa kaka yake? Kwa kile kitu ambacho shetani ambaye alikuwepo ndani alimsukuma kuongea yale maneno, kwamba hayo maneno kwanza hajafundishwa na wazazi wala nani, na wala wazazi wangefundisha wasingekubali kuuziwa haki yake ya kuzaliwa. Mama yake Esau angepambana kutafuta chakula ampatie mwanaye, lakini ikashindikana. Shetani wa hatima ya Esau akamwingia Yakobo, akaanza kuongea kwa habari ya kuuza, kununua hatima ya uzaliwa wake wa kwanza kaka yake, ili Yakobo aonekane yeye amemiliki kila kitu na awe mkuu kwake Esau. Na hata hapo mwisho unaona Baada ya Esau kuuza, akadharau kila kitu, akala chakula akashiba, akaondoka. Ndio maisha ya watu wengi. Tukipata muda mzuri tutaeleweshana vizuri katika hii shetani wa hatima yangu. Katika maisha ya watu wengi sasa inaonekana kwamba shetani hutumia ndugu wa karibu, hutumia jamaa wa karibu, hutumia rafiki wa karibu ili kukuchelewesha wewe kufikia hatima yako, kukuzuia wewe kufikia hatima yako na ndoto zako. Amen. Kuchelewesha wewe kuweza kufika mahali fulani ambapo Kristo amekusudia ufike kulingana na hatima aliyoweka ndani yako. Nashangaa umeanza vizuri. Nashangaa mmefunga ndoa, ndoa ikaanza vizuri, lakini baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, ngumi, mateke, makofi na kuachana, divorce. Kwa nini? Shetani aliona hatima yenu ni kubwa, akainua mashemeji, akainua mawifi, akainua mama mkwe, akainua baba mkwe, akainua wajomba, mashangazi, wakaanza kushambulia hiyo ndoa, wakaanza kuipiga hiyo ndoa kwa nje, lakini nyinyi kwa ndani mnapigana nyinyi wenyewe. Siku ya siku hamna ndoa tena. Ng'ang'ania wewe. Ukiona hivyo vitu vinainuka, ona na kuamini kwamba tayari shetani wa hatima yangu yuko kazini kwa ajili ya kunipambania mimi. Niko tayari kufa, lakini nakufa na hatima yangu. Siwezi kufa alafu hatima yangu nikaiacha mwingine anaitumikia, nikaacha mwingine anatajirika, nikaacha mwingine anafaidika, nikaacha mwingine anaongezeka, nikaacha mwingine anazidi kuwa juu. Sitakubali, lazima nipambane kuhakikisha hatima yangu haichukuliwi na mtu yoyote. Huyo shetani aliyechukua hatima yangu, shetani anayevizia hatima yangu kwa maneno ya jirani, kwa maneno ya shemeji, kwa maneno ya maifi, kwa maneno ya aina yoyote, lazima nipigane naye. Ninamfunga juu, ninamfunga chini, kulia na kushoto, ninambamiza, nihakikishe kwamba hatima yangu haichukuliwi kwa chakula, haichukuliwi kwa mapenzi. Wadada wengi, ili upate kazi, ili mpaka utembee na bosi, fanye mahusiano na bosi, mahusiano ya kimapenzi ndio upate rushwa za ngono, ndio upate kazi. Ujue kwamba moja kwa moja unajiharibia na kujipoteza, kwamba hatima yako tayari inaenda kufunga, inaenda kushikiliwa, inaenda kugeuzwa. Wewe unabaki box inatembea, unabaki chupa inatembea, haina soda ndani, haina juisi ndani, ni box la soda, ni box la chupa inatembea, lakini hatima tayari imeshaondolewa. Bosi anaanza kutajirika, bosi anaanza kuongezeka, na hata asikujua wala kukumbuka tena. Amen. Soma Biblia utaona Farao akainuka, Farao asiyemjua Yusufu. Akainuka Farao asiyemjua Yusufu. Kwa nini akainuka Farao asiyemjua Yusufu? Aliinuka Farao, uongozi na utawala aliokuwepo Yusufu ulitumia hatima ya Yusufu vizuri ukanufaika, lakini ukaisha, ukapita. Akainuka Farao asiyemjua Yusufu, akapuzia na kuona Yusufu hana kitu, hana thamani, ameshatumika, amemalizika, hamna hatima tena, akamweka pembeni. Nini kilitokea katika nchi ya Misri? Ni mateso na vilio. Wewe hatima yako ni kubwa, hatima yako ni ya thamani, hatima yako ni ya msingi, hatima yako ni ya ajabu, hatima yako inatisha, hatima yako ni ya kulinda kuliko kitu kingine chochote. Haleluya. Shetani wa hatima yako ni shetani anayeinuka kutumia bosi wako, kutumia ndugu yako ya karibu, kutumia jirani, kutumia rafiki, kutumia mume wako, kutumia mke wako, kutumia hata watoto, kutumia chochote kile. Unashangaa baba mzima umesomesha watoto, watoto wanaendelea na mambo yao, hawakukumbuki hata kwa simu.
Ujue shetani anakutafuta, uhuzunike, uchukie, akupige, aondoe hatima yako. Endelee na maisha mengine, afu wewe uharibikiwe. Ulianza vizuri kwa kusomesha watoto vizuri, kwa kuwapenda watoto, siku ya siku unaochukia, uharibikiwa, huna chochote. Kwa nini? Kwa sababu shetani ameiona hatima ya watoto wako, anakutafuta na wewe. Kataa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema, mimi hatima yangu haitachukuliwa kwa chakula, kwa mapenzi, mahusiano ya aina yoyote, ili ipate kazi wala chochote. Hatima yangu lazima iwe ya kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila hatima yoyote ambayo shetani anayo wa kunyang'anya, ana mpango wa kutumia ndugu, ana mpango wa kutumia huyo rafiki, ana mpango wa kutumia huyo jirani, ana mpango wa kutumia mpira, unamtoa kwa moto, tunampiga moto, tunampiga huyo shetani anayetumia hatima yako kwa ajili ya kupanda magonjwa, kupanda mateso, kupanda mateso, kupanda magonjwa, kupanda magonjwa. Yes, kuanzia sasa haraka, achia hatima, achia, achia hatima, achia hatima, achia hatima, achia hatima. Get out! Kwa hiyo familia, kwa hiyo biashara, kwa hiyo mkurugenzi, huyo bosi, huyo meneja, wafanya kazi, achia hatima zao, achia haraka, achia hatima zao, achia hatima, achia zao, achia hatima zao haraka. Mighty name. Yes. Unaachiliwa kwa jina. Unaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Unaachiliwa kwa jina la Yesu. Unaachiliwa kwa jina la Yesu. Inaachiliwa hatima yako kwa jina la Yesu. Baba, naficha hatima yao, naficha hatima zao, hatima kubwa, hatima za biashara kubwa, hatima za elimu kubwa, hatima za mafanikio makubwa, hatima za maendeleo makubwa, hatima za watoto wenye ufahamu kubwa, hatima za hiyo ndoa kubwa, hatima za kila kitu. Nazificha kwa damu ya Yesu Kristo. Nazificha na kuzifunika kwa damu ya mwana kondoo, katika jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba na kuamini Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu Kristo, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Receive. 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 Jesus' name. Be free. Mighty name of Jesus. Amen.
Tangazo: uongozi wa kanisa la Omega Ministries Church of All Nations chini ya mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga wanakutangazia safari maalum ya kwenda nchini Israel. Safari itaanza tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2022 kutoka Tanzania kwenda nchini Israel, na kutoka nchini Israel kurudi nchini Tanzania itakuwa ni tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2022. Nchini Israel tutatembelea sehemu mbalimbali kama vile Nazareth, Haifa, Mlima Sinai, mji aliyokalia Yesu, Mlima Tabor na Beatitude, Galilaya, Mto Jordan, Jericho, Dead Sea, Bethlehem, Jerusalem, kaburi la Yesu, njia ya msalaba, Mlima Zayoni, Mlima wa Mizeituni, sehemu ya Mfalme Daudi na sehemu nyingine nyingi ambazo zipo kwenye Biblia. Kwa wale walioko Tanzania ni dola za Kimarekani 2980. Gharama hii inajumuisha mambo yafuatayo: malazi, chakula, yani breakfast na dinner, tiketi ya kutoka Dar es Salaam hadi Tel Aviv na kutoka Israel hadi Dar es Salaam, usafiri wa ndani na gharama za viingilio sehemu mbalimbali, visa, bima ya safari na tour guide. Na kwa sababu huu ni msimu wa mahujaji wengi kwenda Israel, hivyo ni muhimu kujiandikisha mapema ili kupata visa mapema. Kwa wale waliopo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Zambia, wanaombwa kujiandikisha kisha watapata maelekezo ya kiasi cha kulipia. Kwa wale waliopo Marekani, Uingereza, Ujerumani, Australia, Falme za Kiarabu na sehemu mbalimbali, wanaombwa kujiandikisha mapema na watapewa maelekezo. Kwa wote watakaokuwa tayari kwenda, wajiandikishe kupitia simu namba jumlisha 255 654 745 525 au jumlisha 255 685 000 119 na jumlisha 255 752 040 280. Mawasiliano yafanyike kwa njia ya WhatsApp. Fedha za safari zitumwe kwa njia ya benki kama ifuatavyo. Namba ya akaunti ya CRDB Bank ni 0252 01 97 68 800. Jina la account ni Brandina Nyoni. CRDB Bank PLC, Holland House Branch, Dar es Salaam, Tanzania. Swift code CORUTZTZ, Branch code 3319. Unapoweka fedha uandike ni kwa ajili ya safari ya Israel pamoja na jina lako. Nyote mnakaribishwa. Tangazo: uongozi wa kanisa la Omega Ministries Church of All Nations chini ya mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga wanakutangazia safari maalum ya kwenda nchini Israel. Safari itaanza tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2022 kutoka Tanzania kwenda nchini Israel, na kutoka nchini Israel kurudi nchini Tanzania itakuwa ni tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2022. Nchini Israel tutatembelea sehemu mbalimbali kama vile Nazareth, Haifa, Mlima Sinai, mji aliyokalia Yesu, Mlima Tabor na Beatitude, Galilaya, Mto Jordan, Jericho, Dead Sea, Bethlehem, Jerusalem, kaburi la Yesu, njia ya msalaba, Mlima Zayoni, Mlima wa Mizeituni, sehemu ya Mfalme Daudi na sehemu nyingine nyingi ambazo zipo kwenye Biblia. Kwa wale walioko Tanzania ni dola za Kimarekani 2980. Gharama hii inajumuisha mambo yafuatayo: malazi, chakula, yani breakfast na dinner, tiketi ya kutoka Dar es Salaam hadi Tel Aviv na kutoka Israel hadi Dar es Salaam, usafiri wa ndani na gharama za viingilio sehemu mbalimbali, visa, bima ya safari na tour guide. Na kwa sababu huu ni msimu wa mahujaji wengi kwenda Israel, hivyo ni muhimu kujiandikisha mapema ili kupata visa mapema. Kwa wale waliopo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Zambia, wanaombwa kujiandikisha kisha watapata maelekezo ya kiasi cha kulipia. Kwa wale waliopo Marekani, Uingereza, Ujerumani, Australia, Falme za Kiarabu na sehemu mbalimbali, wanaombwa kujiandikisha mapema na watapewa maelekezo. Kwa wote watakaokuwa tayari kwenda, wajiandikishe kupitia simu namba jumlisha 255 654 745 525 au jumlisha 255 685 000 119 na jumlisha 255 752 040 280. Mawasiliano yafanyike kwa njia ya WhatsApp. Fedha za safari zitumwe kwa njia ya benki kama ifuatavyo. Namba ya akaunti ya CRDB Bank ni 0252 01 97 68 800. Jina la account ni Brandina Nyoni. CRDB Bank PLC, Holland House Branch, Dar es Salaam, Tanzania. Swift code CORUTZTZ, Branch code 3319. Unapoweka fedha uandike ni kwa ajili ya safari ya Israel pamoja na jina lako. Nyote mnakaribishwa.